Mfumo wa elimu wa CBE nchini unalenga kuandaa wahitimu walio tayari kwa soko la ajira. Hata hivyo, wadau wanasema bado kuna pengo kati ya ujuzi unaofundishwa darasani na mahitaji halisi ya waajiri. Wakizungumza katika kongamano la maendeleo ya nguvu kazi la mwaka 2026, Mamlaka ya Taifa ya Mafunzo ya Viwandani NITA imeeleza kuwa kuongeza fursa za mafunzo kwa vitendo, mafunzo ya viwandani pamoja na mafunzo yanayoongozwa na waajiri ni muhimu katika kupunguza pengo la ujuzi. Wakati huo huo, Mamlaka ya Nishati ya Nyuklia na Umeme NUPEA imesema kuwa mradi wa kituo cha umeme wa nyuklia unaopangwa kujengwa Siaya hautazalisha ajira pekee, bali pia utakuwa kitovu cha mafunzo kitakachowapa wanafunzi uzoefu wa vitendo na kuandaa kushindana katika soko la ajira la kimataifa.
So all these details were there.
With the nuclear plants, you see physics and chemistry coming together to work to generate electricity, and that will be a practical aspect of learning. And with the nuclear, we have also been able to learn today that through nuclear, we'll be able to develop individuals with high-grade skills that can be able to work anywhere in the world.
By the time the student is applying for attachment through eCitizen, our system is able to tell us that this student is doing accounting, and therefore employer A has also requested for somebody in finance and accounts, and that is how we are able to nominate them to the industry. That's the first point, so that we don't have a scenario where people go for industrial attachment and they end up spending about 3 months in the industry, which are not aligned with what they have in school.
Thank God for such convenience and aligning ourselves to the competency-based education, which is encouraging the learners to be able to exude or show the competencies that they acquire in the teaching learning process. As we do the project and the problem-based learning in our classes, it encourages the hands-on activities so that learners are able to get the competencies that are required for the job market.